Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bwana, Instagram imenoga na unaambiwa kwamba Paula bwana pamoja na Rayvanny kila mtu ameonekana kumblock mwenzake. Bwana, hii story ilikuwa ni very amazing siku ya jana ambapo tunaona Rayvanny, ukienda kwenye account ya Rayvanny ukiandika Paula unakuta ni no user found, na Paula ukiandika Rayvanny unaambiwa pia no user found. Sasa unaambiwa Rayvanny na Paula wame unfollowiana, au sio? Mwingine sema kwani yalikuwa yana muda basi afadhali jamani. Mungu Baba tuhime sasa, walituonyesha hawa jamani, mara tuambie tupigwe na shoti tufe mara hivi. Paula alikuwa anasema wapigwe na shoti wafe. Haya, mwingine anasema kwamba kiki kuzima outside. Mwingine kiki ya mama Tetema, hebu watu waachie kidogo. Nimefurahi sana kiPaula, sijui kilikuwa kinajikutaje na bora kimeachwa. Mwingine anasema Faima kachukua ameweka wa. Mwingine anasema ya mapenzi konyo sana. Mwingine anasema mbona ghafla sana hivi. Mwingine akaandika picha bado zipo je, au wamefuta pia? Au sio? Haya. Mwingine anasema kwamba ehe, mapenzi kama kuna mwalimu anipeleke shule. Mwingine anasema mapenzi ya dhati ndo ya dhati hayo. Mwingine anasema lilikuwa ni swala la muda tu. Mwingine anasema leo au jana, sidhani nakutwa Paula akicheza ngoma za Mbosso itakuwaje. Mwingine anasema Kiki so ndio leo ameposti clip akidansi ngoma ya Mumunye. Mwingine anasema Rayvanny ni husband wa Faima. Mwingine anasema haya mambo tunayapenda. Haya ndo mambo tunayapenda, au sio? Kuona kwamba Faima pamoja ni Paula amemblock Rayvanny. Mwingine anasema mbona mapema mno? Kilichobaki ni kuchomeleana betri tu. Mwingine anasema kwa nini kimetokea? Sema nimependa Paula, anajua kumove on, na angekuwa mwingine hapo angekuwa bado kamfollow bwana cause P kaanza kum unfollow Rayvanny, au sio? Haya, mwingine sema ushindwe wewe tu Faima. Haya, mwingine sema dada wa taifa hajaamka, nyie ndo maana jua linawaka sana, kumbe ndo sababu ndo hii, akimaanisha kwamba ukali wa jua unaoliona barabarani ukiwa unatembea na kwingineko ni kutokana na hiki. Mwingine anasema kwamba fire department we need help. Mwingine anasema vina muda basi, sasa yanaruhusu nini? Yanatuhusu nini? Mwingine anasema sema kimeumana, kushakucha sasa, akekwa kutulia mama kwenye mwenye mume wake karejea. Anasema hata kama hawajachana itatokea tu, wazazi ndo bado wanapendana, watarudiana tu. Mwingine sema patamu hapo, sema kimeumana. Mwingine sema Rayvanny go follow Faima na usio yes. Mwingine sema mbinguni ni mahesabu tu. Kila kitu kitalipwa hapo duniani, au sio? Wakisema kwa wakimaanisha kwamba kuibiwa kwa mume wa Faima, nazungumzia Rayvanny kwenda kwa Paula, basi malipo ni hapa hapa tu. Haya, mwingine anasema kwamba kiki imebuma, nimeipenda bro, kisa baby mama. Haya, mwingine anasema kwamba safi, Mungu kasikia maombi yangu juu ya Faima nayompenda. Na usio, kuna mashabiki wa Faima ambao wamefurahia kuona kwamba mambo yameenda hivyo. Mwingine kiki na wewe mwenyewe unawasaidia kiki, zero brain, wadanganye au vilaza wa Mange Kimambi. Kimangi amesema. Mwingine sema nyie huyo binti ni hatari, kanuna Faima kaposti wimbo mpya au sio? Haya, mwingine sema kimeumana. Mwingine sema Suni anarudi kusoma ada hana tena. Da, watu wakiamulia mnaachana, mbona kama amko makini. Mwingine sema najua umefurahi saa hizi anasikiliza wimbo wa Joel Lwaga, sitabaki kama nilivyo, mtetezi wangu yu hai. Akiwa na imagine kwamba sasa hivi anakuwa anasikiliza nyimbo hizo. Msema ongeza sauti kidogo, hapa nilipo kuna kelele sana sijakusikia. Akisema ongeza sauti kidogo. Hivi ni kweli Paula na Rayvanny Kila mtu amemfollow mwenzake. Haya, mwingine sema ingekuwa wimbo wa Ray ningesema kiki, but Maluma hahitaji kiki, wimbo utafanya vizuri lazima. Mwingine sema Mungu wa mbinguni anajibu maombi. Nampenda Fahyma, au sio? Huyo namkubali sana Fahyma. Mwingine sema hao nao wanataka kufanya mapenzi yaonekane machungu na mabaya, kumbe wajinga fulani fulani tu ndio wanafanya yaonekane hivyo, au sio? Akimaanisha Paula pamoja na Rayvanny wanataka kusema kwamba mapenzi ni mabaya, kumbe ni watu fulani hivyo wanafanya mapenzi yawe machungu. Mwingine sema kwamba wewe mshindi ni posti moja tu ya kumpongeza baby daddy, mtu kabonyeza block mama Jaydan hivyo hivyo mama. Kwa hiyo ilitokea tu pale baada ya Fahyma kuposti nyimbo ya Rayvanny. Kazi ipo. Mwingine sema kwa sababu Ray kamposti Rayvanny, mpira umerudi kwa kipa. Mwingine sema sio mbaya, Ray ashalipa ada na Kajala ashakamilisha lengo lake la kupata ada. Mwingine anasema kwamba sasa ada atalipa nani? Mama kazi hana. Mwingine sema kama ni kweli basi Paula yuko njiani kurudi. Kweli bia tamu, au sio? Kwa inawezekana Paula kawa njiani hivi kurudi. Kwa hiyo baada ya hilo sakata kutokea bwana, nikaona bwana niangalie kwa sababu kuna wakati tunaona kabisa kwamba hivi vitu vinaweza vikatokea, lakini mwisho wa siku tunaona kabisa kwamba hivi vitu vinawezekana vikawa ni kiki ya, lakini tunaona kabisa kwamba yes, amemfollow tena. Yes, alikuwa amemblock, sasa hivi tena amemfollow tena. Inasemekana ilikuwa ni kiki tu. Ilikuwa ni kiki na in short tu ni kwamba walikuwa wanajaribu tu kwa ajili kuweza kuweka na kuweka mambo sawa, na usio, na tunaona kabisa kwamba Rayvanny naye pia ameweza kumrudia Paula. Kwa hiyo bwana, ilikuwa tu ni kiki nadhani, kwa sababu hakuna kitu cha chochote ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu tunaona yeye mwenyewe Rayvanny kama Rayvanny Chui ametoa nyimbo mpya, au sio? Na nyimbo hii inaitwa Mama Tetema, au sio? Kwa hiyo ni ngoma fulani hivi amazing sana. Yuko na Maluma pale, inaitwa Mama Tetema. Inafanya poa sana na pia katika solo pop inashika namba 1 duniani, au sio? Na ni kitu kizuri na ni masaa 9 tu imeweza kufanya vizuri, lakini pia tunaona aliweza kuirelease siku 4 zilizopita, na usio, na akaandika tarehe 11 itakuwa ni noma sana, na mwisho wa siku tarehe 11 ikatoka Maluma na Rayvanny ikaweza kufanya vizuri, au sio? Haya, kwa hiyo tunaona kuna challenge pia. Yes, kuna challenge ambazo zinaonekana, dancers wanacheza masaa 8 iliyopita. Tunaona aliweza kuachia hapo. Yes, yeah. Kwa hiyo tunaona ilikuwa tu ni kwa ajili tu ya kuweza kuboost wimbo huu mpya. So tuondoshe maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.